Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Kiukweli Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana, uwezo wake ni mkubwa sana.
Ndio.
Ishu inabaki kwenye utimamu wake kwa siku za hivi karibuni.
Kwa nini? Kwani hajacheza muda mrefu?
Wakati amesajiliwa na Al Hilal Omdurman, mechi za kwanza alistruggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa na injury.
Ndio. Oh.
Na ile mechi ambayo alicheza na Simba aliingia kipindi cha pili kama unakumbuka Musa. Lakini baada hapo Al Hilal walivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa alionekana anaanza kuwapia, na mechi mbili za mwisho alicheza ile mechi ambayo walicheza na Mamelodi Sundowns ya alikuwepo, na mechi ya Al Ahly Cairo nadhani alicheza dakika 67 kule away na alionyesha kiwango kizuri sana.
Sundowns, yeah.
Tunazungumza mchezaji ambaye ana quality ya kupiga pasi na ni deep lying playmaker, yani ana uwezo wa kuichezesha timu kutoka chini ya uwanja. Yuko na huo uwezo wa kuichukua gemu nzima, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi fupi, ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta nafasi, anajua asimame wapi kwa wakati gani, na bado kuna kitu cha ziada ambacho viungo wengi wakati hapa Tanzania hawana, kuwa na uwezo wa kupiga pasi fupi, kuichukua game na kupiga pasi za masafa marefu, watu tunaita pinpoint. Na kingine pia ana uwezo wa kufika kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi. Kwa hiyo anakuwa kama box to box midfielder. Kwenye kujenga mashambulizi kwenye box lake anakuwepo na masenta back, and then anafanya mikimbio ya mwisho kuwahi kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi. Simba kama kweli wamekamilisha usajili wa Fabrice Ngoma, wamechukua class, daraja la juu, mchezaji wa juu. Sasa issue itabaki utimamu wake utakuwa vipi kwa ajili ya kuitumikia Simba. Na nikitazama wale viungo wote wa chini wa Simba, namzungumzia Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, wale wote kwangu mimi ni wazuri pasipokuwa na mpira, timu ikipoteza mpira, kwa sababu wana energy ya kuingilia, kuintercept, kufanya tackling na nini. Lakini timu ikiwa na mpira, kuna wakati tunahitaji zile pasi za mwisho, zile pasi moja inamkuta namba 9 anafunga, wao kuingia kwenye box ya timu pinzani kumalizia mashambulizi, hivyo vitu wanakuwa wanapungua. Sasa Fabrice Ngoma yeye ana hivyo vitu viwili.
Anakupa vitu vyote hivi.
Defensively ni mzuri, ukimtumia kama kiungo wa chini ata intercept, atafanya nini, lakini pia ni mzuri kwenda kumalizia mashambulizi na ni pasa mzuri, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi.
Ehe. Jamani, wana Simba mmeambiwa katika swala la ulinzi mzuri,
Yeah.
Yeah.
lakini ukimtumia pia katika kumalizia ni mzuri.
Ni mzuri.
Yaani wewe ushindwe wewe tu.
Sio kwa bahati mbaya mchezaji anacheza hiyo miaka yote Raja Casablanca na ni kikosi cha kwanza ligi ya Morocco.
Na sio mchezo unajua.
Sio, wamefika finali CAF Champions League, wamechukua kombe la shirikisho Confederation, wamechukua ubingwa wa ligi ya ndani ile Botola, amechukua akiwepo yeye, panga pangua kwenye kikosi cha kwanza.
Wana fainali hao bwana. Ndio. Ndio. Sasa pata picha, anasimama huyu, anasimama huku Baleke, alafu pembeni anasimama Ntibanzokiza.
Bwana, afu na Chama
Ah, we bwana we. Champions League hiyo, walete hiyo bwana.
Super Cup.
Super, tuanze Super Cup kwanza.
Yeah. Yeah, yeah.
Bwana jisahau. Mwezi wa 10 hiyo.
Yeah. Super Cup ndani, Champions League ndani, Ligi Kuu ndani.
Bwana wewe, acha mchezo bwana. Acha mchezo bwana. Wacha mchezo, wataanguka watu hapa.
na zilikuwa we
Kabisa kabisa.
Nakwambia watazimia watu hapa wewe.
Maulidi
Mnyama na jambo lake safari hii.
zile
Super Cup mwezi wa ngapi?
Super Cup mwezi wa
mwezi wa 9 wa
Wa 10, wa
10.
10
9 au 10 hivi. Yeah.
9 wa 10, lakini ngoma inaanzia kwanza kwenye ngao ya jamii.
Na zipo taarifa. Na zipo ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na hiyo ni kweli. Ngao kwanza tuanzie kwenye ngao kwanza.
Kwenye ngao ya jamii pale.
Yeah.
Musa usinipeleke mbali.
Tuna game mbili za kumuona mnyama akicheza, maana anaweza akacheza nusu finali na akacheza finali,
Haya na finali.
Yeah.
tukapata picha halisi ya bunduki mpya ambazo wameziingiza.
Na habari njema kabisa kuhusiana na hiyo Super Cup, ziko taarifa za chini kabisa kwamba Yanga huenda akaongezwa.
Oh.
Ziko za Super Cup, kutokana na
kwenye Super Cup. Bwana
Itapendeza sana.
performance yake ile aliyoionyesha, akaongezwa.
Okay.
Patanoga.
Pata noga, patoshi. Hapata tosha.
Na sisi tutaziambia hizi timu zetu Super Cup tungependa ziingie mpaka finali.
Yeah.
Kama mnacheza na kina Raja, mnacheza na kina nani, Mamelodi, wakalishwe tu.
Yeah.
Tuwaone finali huko.
Wapigwe tu. Kwa hiyo bana Juma, hivyo ndio hivyo tumevisikia.
Yeah.
Na Chuma, Ngoma tushamjua huyo.
Yeah.
Fabrice Ngoma
Na sasa sijui ndio ataanza leo kutangazwa yeye
Ama vipi?
au ni Esomba.
Au Mcameroon.
au Mkameruni.
Yeah.
We bwana wewe.
Essomba Willy Onana.
Hapo Mkameruni umemtaja wewe?
Si Essomba Willy Onana.
Soma huyo bwana wewe.
Winga huyo. Kwanza picha linaanza nywele kafunga kama Didier Drogba fulani hivi.
We bwana wewe, we bwana wewe.
Zimefungwa. Mwili nyumba huyo.
We bwana wewe.
Yaani mwili na nywele, mwili na nywele havitacheza.
Amefunga magoli, top scorer huyo.
Wanasimba hawatawaelewa kabisa kupitia vigezo vya nywele na mwili.
Tulichelewa sana, kina saa wadogo walituchelewesha sana bwana. Angalia vyoma hivi kwa safari hii bwana wewe.
Na hapo kwenye ishu ya Ngoma Maulidi, yani hizo sifa ambazo amezitaja Hansi ni sifa ambazo nafikiri mtu kama Mkude ameondoka nazo.
Ndio. Ndio.
Of course ile ability ya kupiga pasi ndefu, kuja kuchukua mpira kutoka chini.
Ndio.
Nafikiri kuna nyakati nyingi sana nilikuwa nawaona kina Onyango, kina Inonga wanajaribu kutafuta option ya kucheza na mtu chini alafu wanaikosa.
Ndio.
Kwa sababu Kanute hayuko comfortable kwenye kuja kureceive mpira chini na kupandisha timu, yani kufanya ball progression, kupandisha mpira kutoka kwenye dimba la chini kusogea nao juu. Mzamiru naye hana sifa hiyo.
Ndio.
Ndio maana unakuta kuna wakati Simba wakitaka kuisogeza timu kwenda juu, inalazimika mara nyingi sana Inonga afanye kazi ya kwenda sana na mpira.
Sasa kuthibitisha kama tunamhitaji ama hatumhitaji, mimi kama Ahmed Ally bado taarifa zake
Unaona kabisa anatamani sana kuenda na
Hapo
hazijafika kwenye meza yangu.
mpira.
tunarudi hapo.
Mzigo upo, lakini tajiri amemwaga mzigo, maana
Nimesikia hizo issue za injury kwa Ngoma.
Ndio.
inaonekana kama mnaichungulia sana fedha, na ofa yenu ya kwanza hiyo ambayo mmepeleka imekuwa kiduchu kiasi cha kupigwa chini.
What if Simba wakitafuta specialist wakamtibia Ngoma? Kwa sababu una uhakika na ile quality.
Ile
Yaani wapo
Ya, kwenye swala la fedha Simba hatuna mashaka hata kidogo.
isiwe
kwa mfano walimpeleka wapi Tadeo Lwanga?
Simba tuna Mohamed Dewji Tajiri Mo, yani fedha Simba si tatizo hata kidogo.
Kwa sababu Tadeo wakati anakuja alikuwa ni injury prone. Lakini ule msimu ambao alicheza wakati Simba anafika robo finali aliwapa kitu cha tofauti sana.
Tuna fedha nyingi kama mchanga wa bahari, hatuna shida hata
Ndio.
Na kiukweli ukitazama aina ya uchezaji ya ufundishaji wa kocha wa Simba Robertinho, ile heavy metal football, anapenda kupress na wachezaji wake wao direct football.
kidogo kwenye kusajili mtu. Kama ni kweli tunamhitaji, na najua kitu kimoja Mkule, sio swala la fedha. Je, thamani ya huyo mchezaji inalingana na kiasi cha fedha ambacho unaweza kwenda Kariakoo ukaambiwa ununue suruali kwa 500,000, 500,000 unayo mfukoni, lakini je, thamani ya hiyo suruali ni 500,000?
Unahitaji kuwa na mchezaji aina ya Ngoma kwa sababu anaweza kureceive pass eneo la chini, akatupa pasi moja kwenda kwa winga, mpira ukawa umefika kwenye box. Kama unacheza direct football hauhitaji pasi 20 uwanjani, unahitaji pasi 3, mpira umefika kwenye box, watu wamefunga.
Kwa hiyo Simba Sports Club hatuna mashaka na fedha hata kidogo.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na kiungo aina ya Ngoma ambaye yuko na hiyo IQ, ana uwezo wa kupiga pasi ya masafa marefu ikafika moja kwa moja.
Nikuhakikishie na niwahakikishie mashabiki wa Simba, timu inayomilikiwa na Mohamed Dewji haiwezi kuwa na shida na fedha hata kidogo. Kwa hiyo kama watatoa ofa yao yoyote yule, na tukaiona hiyo ofa ina thamani ya mchezaji husika, manoti yatamwagika hapo, tuchukue hiyo mashine.
Kwa hiyo kama Simba wanapata specialist, injury kweli yuko nayo hiyo ya muda mrefu, wanatafuta specialist, wanawekeza, na pia wanaweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja, kwa sababu kule alikotoka Al Hilal walikuwa wamempa mkataba wa miaka 3.
Na ndio maana mmemwaga manoti kwa Essomba.
Mkataba huu ameuvunja. Kwa hiyo kama kweli kuna issue ya injuries, majeraha hapa na pale, it's better Simba mtafute
Kwa nani?
Essomba
Nayo ni mashine hiyo Essomba.
specialist amtibie, akae sawa, and then awape vitu vizuri kuelekea
kutoka Rayon Sports ya Rwanda.
Usipende kuishi mbele ya muda Mkule,
msimu ujao.
Sawa.
si muda hapa.
Bana, hii ni Sports Arena.
Na sisi kama Simba hatusubiri mchezaji aliyeachwa.
Ndio.
Simba tunazungumza na vilabu husika, tunanunua mchezaji, tunamleta unyamani.
Kiukweli Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana, uwezo wake ni mkubwa sana. Issue inabaki kwenye utimamu wake kwa siku za hivi karibuni.
Hatusubiri, yani sisi sio kama unajua panga akidondosha chakula
Kwa nini? Kwani hajacheza muda mrefu?
Wakati amesajiliwa na Al Hilal Omdurman, mechi za kwanza alistruggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa na injury.
chini alafu paka ndo anachukua kwa market, tunauliza bwana, huyo mashine ni shilingi ngapi? Dola 200,000. Tunachukua tunaleta
Oh.
Na ile mechi ambayo alicheza na Simba aliingia kipindi cha pili kama
mnyamani.
Ahmed bwana kafu bwana.
unakumbuka Musa. Lakini baada ya hapo Al Hilal walivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa
Kabisa, maji ya kafu hilo.
Bwana huyu beki ambaye Simba inaonekana wanatoka udenda sana.
alionekana anaanza kuwapia, ni mechi mbili za mwisho alicheza. Ile mechi ambayo walicheza na Mamelodi Sundowns ya alikuwepo, na mechi ya Al Ahly Cairo nadhani alicheza dakika 67 kule away na
Yeah. Sundowns, yeah. Che Fondoh Malone. Moja kati ya mabeki wazuri
Ni mtu
alionyesha kiwango kizuri
ambao
kweli kweli.
sana.
ya tunao kwenye bara letu la Afrika, na unaweza ukatazama scout.
Tunazungumza mchezaji ambaye ana quality ya kupiga pasi.